Hatuwezi mama, ubingwa mara tano hapo popote pale hatoki mtu mama. Na kusharia wewe hankupe 10,000. Hatoki mtu pale mama. Hatoki mtu. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani mama. Hatoki mtu kesho.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga mnasherehekea Idi mkiwa na ushindi.
Kwanza hapa Sudani hakuna mshabiki wa Simba. Hakuna mshabiki wa Simba hata mmoja hapa. Huyu hamna mshabiki wa Simba huyu. Huyu tumemvesha juzi tu jezi wa Simba. Anajua, sio kama hajui mama. Wanajua wanafahamu. Wanasemaje sasa? Tupe majibu. Yaani hawaniambii kitu.
Sogea.
Mimi hii long time ago. Sema.
Mnyama, unamsikia mwenzio alivyoongea?
Hao bwana tambo ndo kawaida yao. Maneno sana unajua? Hao wanaongea sana kwa tushazoea.
Simba mnaonekana mmepoa sana kati wenzenu Yanga akiwa na shamla shamla sana. Tatizo nini?
Ugeni wa kombe. Jinsi wanavyojidai wenyewe kwamba wanataka wachukue ubingwa. Kwa hiyo wana miaka 4, kwa hiyo ile hamu ndo hapo unavyoona wanaongea ongea sana. Ila
Lakini wao ni mabingwa wa 27.
mabingwa hata angekuwepo wa 100. Ila kama atabeba ubingwa sio kwa kuifunga Simba kesho, hilo sahau dadangu.
Mayele kesho kasema ana deni na nyinyi.
Ana deni na sisi, anamjua Inonga. Anamjua vizuri sana. Ana lolote juu ya yule beki yule. Yaani wanamjua vizuri. Amalize dakika 90 anatoka. Shughuli pevu.
Sawa, wewe kesho labda unaweza ukatabiri unaingia magoli mangapi?
Mimi sitabiri goli nyingi, mimi ni moja tu basi.
Nani anashinda?
Mchezaji yoyote yule wa Simba, lakini ni goli hili moja. So nyingi wala nini.
Bila uchawi hilo.
Ni kweli kwamba Simba mnategemea sana viungo kuliko mafuadi?
Simba
Mnategemea sana viungo, I mean kina Sako, kina Mzamiru kuliko mafuadi zenu kina Boko na Mugalu.
hilo jambo la kawaida kwenye mpira, kila mtu anakuja na mbinu zake. Kinachotakiwa ni ushindi, haijalishi anafunga nani, anafunga nani. Hiyo ni mbinu ya mpira. Na mbinu ya mwalimu akipanga viungo tupu fresh, anachotaka ni matokeo. Na yapo.
Eti unajisikiaje mtani wako anavyotumia sana viungo, mafuadi wanakuwa washindi?
Hawashindi wangeshinda kule.
Mafuadi kama Meddie Kagere, kina Mugalu.
Wako wapi? Washakuwa wazee mama. Sasa kuna vijana pale miaka 15 20. Yaani wana vijana, wana watu. Mama, yani ukizungumzia Yanga Afrika sio hiyo. Labda kipindi hicho sio kipindi hichi. Tafuteni mwingine aje hapa, tafuteni mwingine aje hapa. Mimi Yanga Afrika wewe.
Tushazoea kuongea, tushazoea. Umeelewa? Ila kesho ndio litajulikana.
Oka. Kaa hapa au niondoke? Au mimi niondoke?
Kuongea tushazoea.
Angalia huko kamera. Naona mnyama anazidi kuongezeka. Bwana anasema mafuadi zako wabovu, wazee, kina Mugalu.
Tushazoea kuongea. Hawa kinywani sana hawa.
Ndio hao waliofika robo finali hadi sasa hivi.
Unasema?
Ndio hao waliofika robo finali hadi sasa hivi, wabovu wazee ndio hao.
Sasa tuongelee kesho unaenda kukutana na mtani. Mtani uko wa moto kabisa.
Wa moto vipi? Wa moto wapi?
Si anaongoza ligi?
Ligi gani?
Anasema kileleni kuna baridi.
Kuna baridi? Sema tushazoea, tunaenda na singlendi tuko kileleni.
Haya maneno.
Hello.
Yaani Singlendi utendaji Arusha.
Kwenye baridi sisi tunaenda na singlendi tu, tushapazoea kwa kileleni.
Haiwezekani.
Kwa hiyo sasa kesho inakuwaje?
Kikombe kia
Kesho dada wewe mwenyewe njoo hapo Taifa uone.
Bado mbio za ubingwa mnazo?
Kwa sababu zile show za kibabe ndo za kwetu. Ukiona si Yanga ametufunga tunaachia tu kwao kusiwe na vita zaidi. Kwa sababu hawana burudani zaidi ya kumfunga Simba tu hao. Wana burudani gani tena hao? Wana burudani gani bila kumfunga Simba? Ila burudani sasa tushazoea.
ndio maana watani, maana yake hiyo.
Wanasema msimu huu ubingwa ni wa kwao.
Maana watani.
Ubingwa. Ubingwa acha achukue. Umeelewa? Ila shot waonyesha. Kwa sababu kwa point walizopita dalili ya kuchukua ubingwa wanao. Ila shot waonyesha kesho.
Kwa hiyo unakubali kwamba mtani anachukua ubingwa safari hii?
Bado kani ligi ishaisha dada? Katuongoza pointi ngapi?
Ubingwa bado hajachukua.
13.
13. Kombe nalo nani hadi sasa hivi?
Wewe ndio bingwa mtetezi.
Kwa nalo mimi sasa. Basi kama nalo mimi shughuli njoo ione kesho sasa.
Sawa, hiyo ilikuwa ni meza ya magazeti kutoka hapa maeneo ya Temeke Mwisho. Temeke Mwisho hapa ni stendi ya mabasi. Kama kawaida, wadau wametapika maoni yao kuelekea mchezo wa kesho kati ya Simba na Yanga Africa yatakayokuchezeka katika majira ya saa 11 za jioni pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi bila kukosa tutakuwepo pale. Ni J&R Mtita TV. Mimi ni Furaha Chabruma na director wangu nyuma ya kamera ni Tony Mark. Tunasema kwa heri.